Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wala tazru waziratu wizra ukhra, wala haitobeba nafsi dhambi za nafsi nyingine. Hapa kwa masikitiko makubwa nazungumza maneno haya kwamba katika jamii tumegawanyika tabaka mbili. Kuna tabaka ambayo kwamba watu wamekuwa na ufahamu uliokuwa sio sahihi. Watoto waliozaliwa nje ya ndoa. Ni kweli kabisa zinaa ni jambo ambalo kwamba ni baya mno, na asije mmoja wetu kujisifia baada ya yeye kumpata mtoto wa nje ya ndoa, bali ni jambo inabidi au analijutia maisha yake yote. Uhalisia, dhambi huzibeba baba mzazi na mama mzazi. Waliofanya hilo tendo la zinaa, wao ndio hubeba dhambi. Ama yule aliyezaliwa hahusiki na dhambi yoyote kabisa, na yeye ni msafi na kitendo hicho. Hivyo anazo haki kama watoto wengine waliozaliwa ndani ya ndoa, isipokuwa mambo yafuatayo. Hana haki ya kupewa jina la baba aliyekuwa ni sababu ya yeye kupatikana duniani. Haki hiyo hana. Haki nyingine, hana haki ya kupewa idhini kwa baba aliyemzaa, yani wakati wa kuoa au kuolewa. Hana haki ya kurudi kwa baba yake aliyemzaa. Ama haki nyingine zilizobaki, anazo haki kama watoto wengine: haki za kusomeshwa, haki za kuhudumiwa. Tena sasa, project aliyokuwa ameamua kuifanya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam mwaka uliopita, Mheshimiwa Makonda, kufanya operation ya wanawake waliotelekezwa na watoto, ni operation ambayo kwamba kwa kweli ni mtu wa kupongezwa kwa hilo alilolifanya. Bali hawa watoto wanayo haki ya kuwashitaki wazee wao. Ikiwa mzee kamtelekeza mama yake na hali ya kuwa mzee wake baba aliyemzaa yeye anao uwezo wa kumhudumia. Lazima tutofautishe baina ya mambo mawili. Katika dini kuna baba wa kibaolojia na baba wa kisheria. Hivyo huyu anayezaa nje ya ndoa anakuwa ni baba wa kibaolojia na siyo baba wa kisheria. Na madamu yeye ndiye baba wa kibaolojia, moja kwa moja mzigo wa kumshughulikia mtoto aliyemzaa nje ya ndoa upo pale pale, ni mzigo wake. Ingawa kina mama wengi hawalitambui hili, ingawa watoto wengi wa nje ya ndoa hawalitambui hili. Watoto wa nje ya ndoa wana haki ya kuwashtaki watu hawa madamu wamewatelekeza, sababu wao ndiyo sababu ya kupatikana duniani. Na kaida katika dini yasema la darar wala dirar, wa darar yuzal. Hakuna kumwachia mtu mzigo ambao wewe ni sababu ya yeye kuwa na mzigo huo. Hivyo kina mama wote wenye kuzalishwa nje ya ndoa, uhalisia watoto mtaowazaa wanayo haki ya kuwashtaki baba zao kidini kabisa, ingawa baba hana haki ya kisheria kumuita huyo mtoto jina lake au kumuozesha, hata kama baba husika alimuoa huyo mzinifu mwenziwe waliyezini naye akamuoa kwa baadaye. Huu ndio uhalisia wa dini, na mambo haya lazima yabainishwe. La kutambua ni kwamba mama mtu yeye ndiye mwenye pawa kumuhusu mtoto, yeye ndiye anayeamua mwanawe aishi wapi, wala si vinginevyo, hata kama ameolewa na yule mme aliyekuwa amezaa naye mwanzo, mtoto asipewe jina lake, lakini haki zote za msingi mtoto huyo anazo, isipokuwa kurithi. Harithi mtoto huyo. Huyo mtoto hatomrithi baba yake wala baba hatomrithi, hatopewa jina la baba wala baba hatomtolea idhini ya kuoa au kuolewa. Hiyo ndio dini, wala si vinginevyo. Mambo haya yapo wazi hata kama hayakuzungumzwa, na imewapelekea watoto wa nje ya ndoa wanajihisi wanyonge katika jamii zetu, na hali ya kuwa hawahusiki kabisa na dhambi walizozifanya wazee wao wawili. Hii ni sauti ya wanyonge. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sambaza video hii iwafikie watu wengi kadri iwezekanavyo. Shukran.